Kwa namna ya pekee tunaangazia damu ya Kristo inayoshinda mashetani. Mimi ni Sister Grace Hashim Teresia Po, karibu ufuatane nami. Katika moyo wa imani ya Kanisa Katoliki, damu azizi ya Yesu Kristo ina nafasi ya pekee kama chemichemi ya wokovu, msamaha wa dhambi na ushindi dhidi ya nguvu za giza. Kristo alipotokwa na damu msalabani, alishinda si tu dhambi na mauti, bali pia mamlaka ya Shetani, akifungua mlango wa ukombozi kwa wanadamu wote. Mtume Paulo anathibitisha ukweli huu akisema, kwa damu yake tumeokolewa, msamaha wa dhambi umetolewa. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 1 aya ya 7. Mtakatifu Gaspar del Bufalo, aliyejulikana kama mtume wa damu azizi ya Yesu, alitambua kwa undani mamlaka ya kiroho iliyo ndani ya damu hii takatifu. Alieneza ibada ya damu ya Kristo si tu kama kumbukumbu ya mateso, bali kama silaha dhidi ya maovu na roho za kishetani. Kwa Mtakatifu Gaspari, damu ya Kristo ilikuwa kama ngome ya waamini na mafuta ya uponyaji wa roho zilizojeruhiwa na dhambi na hofu. Katika mafundisho ya Kanisa, Shetani hana mamlaka ya mwisho juu ya binadamu aliyekombolewa katika Kristo. Damu ya Yesu inahesabiwa kuwa kizuizi halali cha mashambulizi ya kishetani, kama anavyoandika Mtakatifu Yohana, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Ufunuo 12 aya ya 11. Hii ni kauli inayoeleza kuwa kila Mkristo anayejiunganisha na sadaka ya Kristo kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi na kitubio anakuwa mshindi dhidi ya uovu. Kwa hiyo, katika nyakati ambazo nguvu za giza zinaonekana kuongezeka, Mtakatifu Gaspari anatufundisha kurudi kwenye msingi wa ushindi wetu ambao ni damu ya Kristo. Kwa sala, tafakari na maisha ya toba, tunaweza si tu kulindwa dhidi ya majaribu ya Shetani, bali pia kuwa vyombo vya ushindi na tumaini kwa ulimwengu.
Tunapotamatisha tafakari yetu siku ya leo, tukumbuke kuwa damu ya Kristo ndiyo kinga, nguvu na ushindi wetu. Hivyo basi kuikimbilie kwenye kila jaribu na tumuombe Kristo atufunike kwa damu yake takatifu.